Mpaka wa kimataifa wa Namanga ambao unatenganisha nchi za Tanzania na Kenya. Mpaka huu umekuwa ukijumuisha mkoa wa Arusha ambao mara nyingi ndio umekuwa mkoa ambao sasa unatenganisha kati ya Tanzania na Kenya, kwa maana ya mkoa wa Arusha ndio mkoa mama ambao sisi kama Tanzania tumekuwa tukiutumia kama sehemu ya kuvuka kuelekea Kenya, lakini Wakenya mara nyingi wanapokuja Tanzania basi wanautumia mpaka huu kama sehemu ya kuingia Tanzania, mkoa wao wa kwanza ukiwa Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amefanya ziara ya siku moja katika eneo hili, kwanza kuja kukagua utekelezaji wa maelekezo mbalimbali ya viongozi wa huko nyuma, lakini kubwa kuona kasi ya utekelezaji wa shughuli za kiutendaji, kwa maana ya wale wageni wanaofika katika eneo hili, aidha wale wanaoingia na wale wanaotoka, wasitumie muda mwingi kwa maafisa walio katika eneo hili kwenye idara mbalimbali, pamoja na mambo mengine.
Kwa hiyo hapa
Mimi nachotaka kitu kimoja tu, hii kazi muifanye kwa uaminifu mkubwa. Aina ya huduma mnayoitoa hapa ndio inaonyesha taswira na sura ya taifa letu. Mtu akihudumiwa vizuri ataondoka akiwa na nini? Na furaha kubwa. Mtu akisumbuliwa na kuwekewa vikwazo atatoka na laumu nchi nzima. Kwa hapo lipo, kila unapopata nafasi ya kumhudumia mgeni, jua unasimama kwa niaba ya watu milioni 60. Kwa kauli yako, taaluma yako, tabasamu yako inatakiwa kuwakilisha. Na nimemwona rais wetu kafanya kazi kubwa sana Royal Tour. Rais mpaka anaamua kuingia polini, anaamua kuendesha gari, anaamua kuingia kwenye boti, yote hiyo kutuletea wageni kwenye nchi yetu. Na sisi Arusha ni wanufaikaji wakubwa. Sasa nyinyi lazima mkubali kubeba heshima yake kwa kuonyesha ukarimu na sio vikwazo, kwa sababu kila mambo mengine madogo madogo, kwa kama sasa hivi hata nyinyi mna changamoto zenu. Lakini kwa nini mnaendelea kufanya kazi? Kwa sababu mna matumaini ya kwamba siku hadi siku tutaendelea kuimprove. Isiwe kwa kajambo kadogo mtu anayenyeshwa anakalishwa mahala utafikiri mtuhumiwa. Na wakati mwingine ni kutokuelewa tu kwamba labda hakuwa na taarifa ya kutosha juu ya hilo jambo. Kwa ni muhimu tukawa watu wa elimu zaidi, wakarimu zaidi, mpaka ifikie hatua. Unajua sisi kwenye Afrika Mashariki, sisi ndio nchi pekee ambayo kila nchi inatupenda. Si kama mnajua hilo? Kwenye Afrika Mashariki mimi nimehudhuria mikutano mingi tangu nikiwa kijana yani. Ukienda mahala umetoka Tanzania utakumbatiwa na kila taifa. Wakenya watakupenda, Waganda watakupenda, Rwanda watakupenda. Sasa hiyo ni fursa nyingine kubwa sana. Lakini sisi ndio wenye Kiswahili. Alafu sisi ndio tumesimamia kusapoti nchi nyingi kupata uhuru. Ndio maana kila nchi utakuta heshima ya Nyerere iko pale. Sasa kwa hiyo mkiwa mnasimama hapa maana yake mnamwakilisha mpaka Nyerere. Kwa sababu kuna watu wamesimuliwa huko ile nchi, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya vizuri, alikuwa na mahusiano mazuri na kina Jomo Kenyatta. Kwa hiyo wakija huku wanamwangalia Samia, wanamwangalia Nyerere, wanasema twende kwenye taifa lake. Sasa akifika hapa akakuta mambo ndivyo sivyo, hata kwa watu wa kwangu, watu wa uhamiaji ni customer care. Yaani ushakumwona daktari anamchoma mtu sindano, afu mtu anayechoma sindano anatabasamu. Ndio anatakiwa kwa hivyo. Tusingependa tuwe na watu wa uhamiaji wana sura ngumu kwenye mambo yanayotakiwa kutabasamu. Nikisema sura ngumu unaweza kucheka nini? Sina maana ya sura kwa maana ya muonekano. Yaani akija anaweza kawa ni mtuhumiwa, anavyohudumiwa mpaka yeye mwenyewe anasema nimeingia kwenye line bila kujua. Mimi kuna nchi nikienda unafurahia kweli, yani unakutana na mtu anakuhudumia mpaka unasema da. Na wewe mwenyewe unaanza kuona aibu kama unakosa umefanya. Unaanza kuomba msamaha kama unakosa unafanya. Lakini sisi watu wengine ni wako harsh kweli. Nafikiri umeona hata pale airport pale. Unaweza kushangaa mtu kachukua jina la Joseph kwenye passport, lakini kagonga kwenye passport ya Josephat. Yaani huyu anaishia Joseph, huyu Josephat. Akigonga pale anaanza kuwatusi kama watuhumiwa, kumbe kosa lake hakusoma tu vizuri. Ilisha kutokea kipindi fulani mtu anamwambia hiyo safari hamtaenda.
Kwa nini? Wewe umenipa passport nilikuwa najua ni Joseph, kumbe hii ya kwako ni ya Josephat. Ah. Sasa mimi nahusikaje? Kwa niombe sana ndugu zangu wa TRA, ndugu zangu wa uhamiaji na mamlaka zote zilizoko hapa. Yaani tuwe friendly. Customer care yetu iwe kwenye level ya juu. Nataka hizi changamoto kwa sababu na mimi nataka nihusike kwenye kutafuta majawabu. Ili tushirikiane kwa pamoja. Tunataka ifike hatua wa ndugu zetu wakitoka Kenya, wakifika hapa, huduma watakayoipata hapa, waambie watu njooni Tanzania, njooni Arusha, kwa sababu huduma zinapatikana. Ukimhudumia vibaya tu mtu akienda atasimulia watu wengi habari mbaya, na mwisho wa siku tunakwama kwenye kuongeza utalii. Nimepewa kazi maalum ya kutoa mchango kwenye kuhakikisha tunapata wageni wengi zaidi. Ndio maana nafikiri katika taasisi au kwenye eneo la kwanza kutembelea mimi ni hili la kwenu. Hapa nitajifunza kama pale mtu wa uhamiaji umeniambia dakika 3, mtu kama hana shida anaondoka bila shida. Lakini pale mtu wa kupima joto naye akasema dakika 3 kama mtu sasa nakusanya zile zimefika 6. Mpaka tukitoka huko nitakuwa nimejua. Huyo wa magari kaniambia dakika 15. Maana yake ukichukua 3 3 zinafika ngapi? 6. Ukichukua 15 unaishinda 1. Tukija kumaliza pale nitajua mtu mmoja anatumia muda gani kuvuka boda. Jamani, huyo aliyekuwa nani?
Lakini by 2025
Huyo aliyekuwa waziri wa taifa akaweka bodi ya TSC. Na TSC ilichukua tuzo wa Afrika kuwa kituo bora cha uwekezaji. By that time rais akiwa Benjamin William Mkapa aliweka mfumo ambao ukiloji maombi yako kila mwenye idara yake anaona. Na mimi nilipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nikachukua huo mfumo kwenye vibali vya ardhi. Tukagawa kompyuta, tukatengeneza mfumo ambao mtu akiloji maombi ya kibali cha ardhi, afisa ardhi anaona, mpango miji anaona, mtu anahusika na fire anaona, mtu anahusika sio na OSHA anaona. Maana kila mtu anarespondi na kutoa majibu yake kwamba mimi kwa upande wangu sina shida, kwa upande wangu sina. Na hata ikikwama unajua imekwama kwa sasa mwezi kwa mataasisi hayo yote TBS, TMDA, sio nini, sio nini. Mtu analoji anatoka hapa anatoka, anakuja tena hapa anatoka, anakuja tena hapa anatoka, anakuja tena. Hii kizazi cha moja, kizazi cha wapi hiki? Eh? Hii generation ya digitali inakataa hiyo kitu.
kwa hiyo
Changamoto vipi za vyakula? Nyie kipindi tunapata changamoto mlikuwepo? Eh? Sasa changamoto imeisha. Mambo yanaenda vizuri.
Tatizo ilikuwa ni swala la mahindi, lakini sasa hivi kuna
Ya mfumo huu wa kwamba kila mtu anapita kila sehemu, mimi unani. Ah. Nene, ngoja tutafute majibu ya haraka.
yeah. Hapa ni tume ya mionzi.
Mtaniwia radhi, lakini itapunguza ulaji ila tuvumiliane. Akija mtu mmoja kidogo mahesabu yanaweza ku lakini ukiweka kwenye mfumo kidogo familia zitayumba. Kwa hiyo mtanivumilia. Habari mamangu. Kaka vipi?
Hii ni tume ya mionzi TAI, Tanzania Atomic Energy Commission.
Ah, okay.
Ndio. Na hapa ni idara ya vipimo WMA, kwa kuangalia.
Kwa wale wote hawa wako, yaani wewe ndio in charge wao.
Mimi sio mchaji wao.
Eh.
Mimi labda ni mwenyekiti kwa sababu wote ni wafawidhi. Lakini kulingana na utaratibu wa OSBP, TRA ndio mwenyekiti.
Okay.
Kwao na wao wanajitegemea.
OSPP ni?
One stop border post.
Ah, okay.
Kwamba mtu anasimama mara moja na clear passport, ana clear gari, ana clear mzigo, off anaondoka.
Lakini nikuulize swali hapa sasa, ni one stop.
Ndio. Of course.
Tunaongezana tu.
Ni one stop kwa sababu zamani ilitakiwa mtu asimame mara mbili.
Hiyo ni ngoja, hiyo one stop ni kwa sababu tuko kwenye nyumba moja. Lakini level function ni kama vile kila mtu independent.
Sasa kwa sababu kwa mfano tuchukulie mfano kama mzigo, mimi TRA siwezi kuruhusu mzigo, let's say huo mzigo unahitaji kemikali, lazima verify.
Ah, ndio ninachosema one stop center itakuwa na tija zaidi kama tukiingia kwenye mifumo.
Ndio.
If we sophisticate our system, then the impact ya one stop center inaonekana, kwa sababu at once, yani kabla hajafika hapo hana sababu ya kuulizwa swali, kwa sababu tayari ameshajulikana huyu ni fulani, mzigo wake ni huu, anaelekea sehemu fulani, bla bla bla.
Anaonekana. Ndio.
Hiyo ndio inaleta mantiki kubwa. Kwa mchakato si uko wapi? Lakini I wish kujua.
Jambo Kazini Logistics.
Wa?
Kazini Logistics, wakala wa forodha.
Ndio. Ndio.
Tumesema tuli address hili jambo kwa sababu linapoenda linaweza likaleta uchachu. Nawakilisha mawakala. Tumekuwa na idara ya wakala wa vipimo hii, weight and measures.
Ndio.
Sisi tunawakilisha wafanyabiashara wanaoleta mizigo nchini.
Ndio.
Chaji yao ilikuwa kipindi tuko jengo la zamani, chaji yao ilikuwa unapiga 0.2% ya thamani ya mzigo uliokuja.
Ndio.
For instance, mzigo labda ni milioni 10.
Ndio. Nataka 0.2.
Ukipiga 0% unapata labda 15,000 unalipa. Lakini baadaye Wizara ya Viwanda na Biashara wakarevise. Wakasema 0.2% of the FOB, lakini 100,000 whichever is higher. Yani kwa maana
Kwa kinacho
ukipiga 0.2% ikaja chini ya 100,000, unalipa hiyo 100,000. Lakini ikizidi unalipa kidogo. Lakini juzi wamekuja tena na sheria ambayo inaonekana kama italeta ukinzani kwamba 0.2% of FOB, lakini mfano kama mtu amekuja na maji, ameingiza maji ya lita 2, ya lita 1, ya lita 3, ya lita 10, wao kila lita, kila item wanataka waichaji 100,000 moja. Sasa si mawakala tulipata mwanzoni mwa miaka miwili tulikataa hilo swala, kwa sababu ukipiga huo mfumo wao unakuta TRA unalipa kodi milioni 4, halafu kwao unalipa kodi milioni 2, inakuwa sio rafiki kwa mfanyabiashara. For reasons tulikuwa tuna consignment kama za Holili, unakuta mzigo una thamani ya milioni 50, lakini ukipiga 0.2% kwa sababu ina item moja inakuja labda 114,000. Hii ni milioni 50, lakini ukipiga na item mbili inakuja 200,000 kwao. So mteja akaona kama, sababu sisi tunawakilisha wateja in the dark, wateja hawafahamu chochote. So leo sisi tunawakilisha. Sasa tulikuwa tumekaa kikao na wao juzi, tukakubali, tukamwambia bwana, hili jambo lina ukakasi, tutafutieni ufumbuzi, akiwemo mkuu huyu hapa na in charge wake, kwamba hili mtakapolileta kwenye ground kwamba mteja anatakiwa alipe. Yani umekuja mfano kama mtu Woolworths anaingiza nguo kutoka Afrika Kusini, anaingiza item zaidi ya 1000. Kwa sheria ambayo anataka kuja nayo kwa sasa, ukichaji zile item 1000, huyo Woolworths anatakiwa alipe labda milioni 10. Sasa milioni 10 na TRA imelipa labda milioni 23, inakuwa haiko rafiki. Kwa hiyo tunataka tuliweke kwako, kwa sababu kuliko baadaye usikie Namanga tumegoma kwa wakala vipimo, mawakala forodha, kwa sababu tuligoma mpaka CEO wa technical director kipindi Stella, kipindi kile alikuja hapa, akaja hapa akalisolve, akasema bwana, acheni hili swala. Na hilo jambo lao limekuwa likienda mipaka yote. Nakuta leo analianzisha Namanga, kesho analianzisha Sirari, kwa sababu sisi tukiwepo Namanga tuna control boda karibia nyingi. Sasa hili swala linakuwa kidogo na ukakasi.
sasa hii jambo likoje?
Hili jambo mkuu, kwanza sio sheria mpya, ni sheria ambayo imeanzishwa mwaka 2019, lakini ilivyoanzishwa ilionekana kama inaleta shida kwa baadhi ya wateja. Kwa hiyo by that time sasa ikawa imesitishwa kidogo kwa ajili ya matumizi, tukaambiwa tuendelee na sheria ile ambayo ilikuwepo mwanzo. Lakini sasa ile sheria ambayo tunaitumia sio kwamba ipo. Umeona, sheria ambayo iliyopo ni hii ambayo tunatakiwa tuitumie sasa hivi 2019, ambayo kila mzigo unatakiwa uchajiwe kwa item. Sasa sisi kwa ukaguzi wetu tunavyofanya
Kwa mfano Woolworths anavyoleta mzigo wake, ukimchaji kwa item, unaona ni sawa?
Sasa sisi kwa ukaguzi wetu tunavyofanya mkuu, tunakagua mizigo ambayo iko packed, tunaita prepackaged goods. Sasa ile mizigo ambayo iko packed tunaangalia in term of whether ni volume, uzito, urefu na nini. Sasa tukishakagua, sasa kwa mfano mtu anaweza kaja na Blue Band. Blue Band hiyo hiyo kuna kilo 500, kuna kilo kuna gramu 500, kuna kilo 1, kuna kilo 2. Tukazipima kuhakikisha kwamba ule uzito ulio ambao uko declared pale ni uko sawa. Kwa hiyo tukishazipima tutapima, sisi tuna sheria yetu inatambua kila hiyo gramu 500 ni item moja. Kwa hiyo tukipima item moja tukakuta imefeli, shansoma hiyo inatakiwa irudi na tuna double charge. Sasa ukija kwenye ukirudisha mzigo wa labda kwenye item moja Alafu hizi item zingine zinaenda. Kwa hiyo sasa tukaja tukaona kwa nini sheria isiwe kwenye hizi item kwamba unarudisha mzigo mmoja, lakini hizi ambazo zimeenda zinachajiwa, na sheria inavyosema ni anasema ni tunachaji sawa for imported goods kwamba ni 0.2% sawa. Sorry, nimesahau kidogo. Anasema ni 0.2% ya
Au tukupe muda ukasome bwana, ukapitie. Hebu mpe asome bwana.
kuna ya, sawa, yeah. Anasema hivi, for the first 10 item, yani zile item 10 za mwanzo, bearing the highest FOB, zile item 10 za mwanzo zilizokuwa na FOB kubwa zinachajiwa 0.2%, sawa. Lakini pia anasema zinachajiwa 0.2% of FOB for each item or Tanzania shillings 100,000 whatever it's higher. Kwa hiyo zile item 10 za mwanzo ukikuta labda item moja kwenye 0.2% ya FOB yake ikawa imepungua 100,000, sheria inaipeleka mpaka 100,000.
Hivi wewe ulize swali moja. Wewe unavyoongea hivyo wewe mwenyewe unaona unaeleweka? Yaani wewe binafsi unaona unaeleweka?
Ya, naeleweka mkuu.
Yaani ngoja kwanza. Ukiwa unaongea si unajisikia? Wewe unaeleweka, yaani ukiongea hivyo unajiona unaeleweka. Okay.
Sasa si najaribu ku
Hebu bana, tunaweza kupata maji? Mpe maji anywe afa tufundishe. Nataka hebu calm, yani relax, yani
okay, sawa. Sheria inasema hivi, for imported goods, kwa bidhaa ambazo zinaingizwa nchini,
neno imported goods inajulikana kabisa ni bidhaa zinazoingizwa nchini.
zinazoingiza nchini, sawa.
Yaani acha mbwembwe nyingi. Ndio maana unashindwa kujielewa. Kwa sababu usipojielewa wewe sitapata kazi kufanya nini?
For the kutatua issue, sawa.
Kukuelewa.
Sasa
Ametoa hoja hapa ya kwamba mlipata changamoto na mkasitisha, mkawaruhusu waendelee na utaratibu waliokuwa nao.
Sawa sawa.
Sasa hivi anasema mnataka kusimamia hiyo sheria 2010 na ngapi?
19.
19, ambayo sheria inamtaka yeye
Alipe kwa item.
kama 0.2 haiwezi kumiti kwenye ikawa iko chini, maana yake mnamlazimisha alipe 100,000.
Inaenda sasa, ipo hivyo tangia mwanzo, lakini
Maana yake anatakiwa kulipa 100,000 hata kama mzigo wake haujafikia gharama 100,000.
sheria ndio ipo hivyo.
Na mnasema ikizidi 100,000, maana kinachoongezeka pia amekipigia mahesabu.
Yes, kinacho yani kwa
Sasa hivi anakuambia changamoto anayoiona, mnataka kuhesabu item moja moja. Sasa piga mahesabu katika item let's say 1000, mimi nikajikuta na item 800 hazifiki 100,000, maana mpaka kwa 0.2 probably inaweza kujikuta nalipa shilingi 20,000, 5,000, 30,000, 40,000. Wewe unazivuta zote zije kwenye kutopa kwenye 100,000.
aya sheria ndo nasema hivi mkuu.
Piga mahesabu 100,000 kwa hizo 800 inakuwaje?
Sheria inasema kwa item 10 za mwanzo. Sawa?
Alafu zingine
Zile zingine zinazobaki zinalipiwa 20,000 20 kwa item.
kwa item moja.
Ehe, lakini pia tulikaa nao kikao juzi. Kile kikao kilikuwa ni kwa ajili ya kuwapa hii sheria na kutoa awareness, lakini pia ilikuwa kikao cha kuchukua maoni na tuliwaambia
Ngoja kuuliza swali moja. Sheria 2019 ambayo mlishindwa kuitumia 2010 na ngapi?
19
Sasa hivi 2000 na ngapi?
20
2024. Miaka mingapi imepita?
miaka
Yaani nyinyi tumewapa jukumu la kusimamia sheria, mmeshindwa kuisimamia miaka 6.
5.
Mnataka mwanze kuisimamia leo? Unajua sheria inabadilika baada ya muda gani?
Sheria inabadilika,
Baada ya muda gani?
inategemea
Na nini?
na matakwa ya kubadilika kwa sheria.
Kwa hiyo wewe sheria unaona matakwa ya kubadilika bado hajakidhi.
Ndio nachosema mkuu, tulivyokaa nao kikao tukachukua
Kwa sababu moja, kwa nini mlisitisha 2019 msitumie mpaka sasa? Na kwa nini mnataka kuitumia sasa badala ya kufanya mabadiliko ili muweze kukubaliana nao?
mabadiliko ya sheria mkuu ni process, yani ni process of course, haiwezi kuwa ni siku moja au siku mbili.
Nani kasema ni siku moja?
Lakini sasa lakini by that time sheria inaenda labda maybe kubadilishwa, sawa, implementation yake
Okay, kama sheria inaenda kubadilishwa na mmekaa miaka 6 bila kubadilisha sheria, bila kuitumia sheria, kuna haraka gani sasa hivi ya kuenda kubadilisha sheria kwa kukusanya maoni yao Ili mfike kwenye mahala pa kutokugombana, wote mfanye kazi kwa pamoja.
Ndio maana mkuu sijamalizia kwamba kwenye kile kikao tulichokaa nao juzi kilikuwa ni kuwapa awareness ya hii sheria, lakini pia ilikuwa ni kuchukua maoni yao.
Mmekubaliana nini?
Sawa, na maoni yao tulichukua tukawatumia wakuu, wakuu wakasema tuiache kwanza. Mpaka sasa hivi mimi kama mimi ofisi yangu labda kuna mtu nimemchaji kwa hiyo item, hayupo hata mmoja.
Kwenye kikao walituambia kwamba wataanza jana, yaani kwa sababu mchaji wake ametoka, yeye ni kama anakaimu. Alituambia mchaji wake kwamba sisi tumepokea maelekezo kutoka juu, kwa hii sheria lazima tutaanza kuitelekeza, alafu sasa tuone impact yake. Tukaambia kituo kitafungwa hiki.
Yaani
Walituambia wataanza kuitekeleza jana.
unataka umwage maji kwanza uone kama nyumba inavuja. Alafu hao watu watakaa wapi?
Na ndio changamoto sasa, tukawaambia kuliko hilo ni bora nyinyi.
Yaani unajua kabisa kwamba ikivuja watu pakaa hawana. Alafu unataka uanze.
Sawa, ndio maana mkuu tukasema
Haya, wewe umesemaje? Wewe tuambie. Mchezaji wako yuko wapi?
mchaji amepata uzuri, ametoka kidogo. Lakini kwenye kile kikao sasa, majibu ya kikao tulipo, siwezi kusemea msimamo wa taasisi na ongelea msimamo wa tuseme wa bosi wangu
Haya, majibu ya kikao na msimamo wa taasisi yako. Kwa msimamo wa taasisi hujui?
ni ngumu kwa sababu mimi sio msemaji wa taasisi.
Msimamo wa taasisi. Sisema kauli ya taasisi. Usichanganye vitu viwili hapa. Kuna tofauti kati ya kauli ya taasisi na msimamo wa taasisi.
Msimamo wa taasisi ni kusimamia sheria.
Kwa hiyo nataka kuuliza msimamo wa taasisi yako kwenye hili jambo mlokaa kikao jana.
Tulivyokaa kikao tukawatumia viongozi wetu, viongozi wakasema watakuja wenyewe kwa ajili ya hili swala kuongea nao au mawakala. Kwa hiyo sasa tunasubiri waje watakaa kikao.
Kwa maana yake ni kwamba hiyo sheria hamwanzi kuitumia leo mkisubiri kikao cha viongozi wenu.
Mimi kama mimi napokea maelekezo,
Tunachouliza. Mimi bado sijatoa maelekezo. Nataka kuelewa. Maana kama mmekaa kikao na wadau na mkapeleka maoni ya wadau kwa wakubwa, wakubwa wamesema watakuja waje wakae nao kikao.
wakubwa wakasema watakuja kukaa nao kikao, ndio
Swali langu nasema kwa kauli hiyo, maana yake sheria hii inasubiri kikao cha wakubwa?
utekelezaji inasubiri, ndio kwa sababu
Mbona jibu rahisi tu ndugu yangu.
inasubiri kikao.
Kama mmekaa kikao cha kwanza, mmekumbana na changamoto, mmezipeleka kwa viongozi wenu, wamezisikiliza, wakasema basi tunakuja. Tafasiri yake ya kusema wao wanakuja, kulikuwa na mambo mawili: endeleeni na sheria mpaka tutakavyowapa taarifa vinginevyo, au tunakuja tukae nao wadau. Kati ya mambo mawili, lipi walilosema wao?
Walisema wanakuja kukaa na wadau, lakini pia tuendelee na sheria ya zamani, sio hii
Ipi ya zamani?
ya kuchaji kwa 0.2% FOB.
Maana yake status quo inabaki vile vile ilivyo, itakuja kubadilika endapo kikao watakachokuja kuamua kitasema vinginevyo.
Yes, endapo kikao kikikaliwa. Na hakuna mtu yoyote ambao alichajiwa kwenye hii sheria mpya mpaka sasa hivi.
Basi limeisha. Wewe tubaki katika status quo, na mkiwa na hicho kikao mtaarifu DC.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Kwa sababu sisi tunachotaka kwenye huu mpaka, tunataka uwe ni mpaka bora unaokimbiliwa na wafanyabiashara na wananchi, si kwa sababu ya kukwepa kodi, si kwa sababu ya kuingiza watu wasiostahili kuingia, bali kwa sababu tunawahudumia na kuwaelimisha kwa kadri tunavyojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa sheria zetu. Na hii ni muhimu sana pia, nyinyi watendaji mjue sheria. Mimi nawaambia kitu kimoja watu, si kama wananielewa. Kwa mfano kama wewe mtu wa TRA, lazima ifike hatua siku moja wazi anaweza kuwa mfanyabiashara. Hivi mnanielewa hilo? Lazima ifike hatua wazi na wewe siku moja utakuwa kwamba fikiria hii sheria hii, ningelikuwa mimi ndio nafanya biashara, ningeweza kufanya biashara. Tukifanya hivyo tutakuwa tutatendeana haki. Hata wewe hapo ulipo upige mahesabu, mimi ningekuwa leo ndio muingiza mizigo, nikija kwenye hili dirisha kwa mujibu wa hizi sheria zilizopo, ningeweza kufanya hii biashara? Hilo swali ni muhimu sana, na ningetamani hilo swali liende kwa watendaji wote wa mkoa wa Arusha, kwamba kila mtu kwenye ofisi yake au anajiuliza swali la nafasi alionayo leo, kesho anaweza asiwe nayo, na asipokuwa nayo, kupata kwake kipato cha kuendesha maisha, unaishi kwenye biashara. Kwa kila unayemuona akija mfanya biashara, lazima ujiulize biashara yake hii na taaluma yangu hii Ninamsaidiaje huyu mtu aweze kufanya biashara yake vizuri na ajisikie fahari kuwa Mtanzania? Kwenye huu mpaka tunataka uwe ni mpaka bora unaokimbiliwa na wafanyabiashara na wananchi, si kwa sababu ya kukwepa kodi, si kwa sababu ya kuingiza watu wasiostahili kuingia, bali kwa sababu tunawahudumia na kuwaelimisha kwa kadri tunavyojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa sheria zetu. Na hii ni muhimu sana pia, nyinyi watendaji mjue sheria. Mimi nawaambia kitu kimoja watu, si kama wananielewa. Kwa mfano kama wewe mtu wa TRA, lazima ifike hatua siku moja waze anaweza kuwa mfanyabiashara. Hivi mnanielewa hilo? Lazima ifike hatua waze na wewe siku moja utakuwa kwamba fikiria hii sheria hii, ningelikuwa mimi ndio nafanya biashara, ningeweza kufanya biashara? Tukifanya hivyo tutakuwa tutatendeana haki. Hata wewe hapo ulipo upige mahesabu, mimi ningekuwa leo ndio muingiza mizigo, nikija kwenye hili dirisha kwa mujibu wa hizi sheria zilizopo, ningeweza kufanya hii biashara? Hilo swali ni muhimu sana, na ningetamani hilo swali liende kwa watendaji wote wa mkoa wa Arusha, kwamba kila mtu kwenye ofisi yake au anajiuliza swali la nafasi alionayo leo, kesho anaweza asiwe nayo, na asipokuwa nayo kupata kwake kipato cha kuendesha maisha, unaishi kwenye biashara. Kwa kila unayemuona akija mfanya biashara, lazima ujiulize biashara yake hii na taaluma yangu hii, ninamsaidiaje huyu mtu aweze kufanya biashara yake vizuri na ajisikie fahari kuwa Mtanzania na kufanya biashara kwenye eneo letu. Kama hii hapo, mmeacha 2019 kuisimamia sheria, haijafanya kazi mpaka leo 2024. Mkitaka leo kuifanya hiyo sheria ifanye kazi, mazingira yenyewe yashabadilika. Changamoto za kipindi za 2019 wakati wanatunga sheria sio za leo. Maana pia kuna changamoto mpya zinakuja mbele ya safari. Kwa ni muhimu sana sisi watendaji wa serikali tuwe sehemu ya kuwa wawezeshaji wa wananchi wetu kufanya shughuli zao za kiuchumi bila kuwa na mkwamo. Na wakati mwingine unaona kabisa hii sheria kuna jambo haliko sawa. Wewe ndio champion kwenda kwa mtu mwenye mamlaka. Mimi niko field, sheria hii inaleta changamoto. Usio tu sehemu unasema ndio sheria inavyotaka hivyo. Hapana. Sheria imetungwa na watu. Wakati wengine wakati wanatunga wale watu wa sheria walitunga kwenye nyakati ambazo hawakuwa labda na picha halisi ya mazingira yaliyokuwepo. Mathalan hapa tuko kwenye kituo hapa. Afisa wa immigration ananiambia tuna banana. Maana yake waliotengeneza hili jengo kwa kipindi hicho waliona linaweza kutosha. Leo halitutoshi. Mpaka wanatengeneza kibanda nje kule. Hasa kwa mtu ambaye hayuko field anasema wale watu ni wazembe. Kumbe mazingira walionayo yanawanyima kufanya kazi vizuri. Usiposema kama hapa kuna mtu akwambia anataka skana kuupload taarifa za mtu ili aingize magari yake, lazima uchukue kopi yake ya gari, uchukue kopi yake ya passport yake, leseni yake, uzi upload kwenye nini? Kwenye mfumo. Hizo na upload vipi? Lazima uscan. Scan tunayo haina speed ya kutosha. Kwa mtu akija hapa akachelewa atamlaumu bwana. Lakini huyu bwana naye asiposema kama kuna tatizo la skana, sisi tulioko huko juu tunasema kwamba mbona wananchi hawahudumii kwa wakati? Mbona tunawachelewesha? Si kama unaelewa? Yaani msiyaone machangamoto kwenye mataasisi yenu afu mkakaa nayo. Au kamhukumu wananchi bwana, sisi sheria yenyewe imetungwa, sio sisi bwana, kaulize waliotunga sheria. Nimesema pale, nasema tena, tunataka boda yetu hii. Na mimi DC na imani naye sana. Nataka boda yetu hii tuisimamie iwe boda mahiri na bora zaidi. Duniani kote kwenye mipaka na bandari watu wanapima muda gani wanatumia kuvuka au mzigo kutoka. Si unaelewa? Yaani hapa tutakuwa bora zaidi kama tukiangalia boda zingine huko duniani tukasema hivi wenzetu kwenye mipaka wanatumia dakika ngapi kuvuka? Afu tuweke malengo ya hiyo kwamba kama wao wanatumia dakika 3 mtu amevuka, si twende ikiwezekana 2.5. Ifike hatua watu wanakuja Namanga kusema kwamba Namanga ndio boda bora Afrika kuliko boda zote. Mtu dakika 2.5 ameshafanya nini? Sio mtu anakaa masaa 6 hapa, kesho na kesho kutwa haji tena. Mwingine anakuja na watoto, anataka kwenda kuenjoy huko kwenye hoteli zetu Arusha. Na nyinyi pia mfahamu ya kwamba ukimwona mtu anapita hivi anakuja kwenye nchi yako, jua ni hela. Inawezekana usipate wewe moja kwa moja, lakini jua kuna watu wenye vituo vya mafuta wanapata hela. Wakipata hela watalipa kodi. Jua kuna watu wa bodaboda, watu wenye magari wanapata hela. Wakipata hela watalipa kodi.
Jua kuna mtu mwenye hoteli atalala pale, akilala atalipa kodi. Akilipa kodi ndio tunapata barabara, tunapata dawa, tunapata elimu bure, tunapata ndege. Si kama unaelewa? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba kila anayekuja nchini kwetu tuone ni pesa. Hivi nani anaweza mnunulia mwenye pesa? Ushaona mtu anamnunulia mwenye pesa? Eh? Sasa tuone ni pesa. Na kama tukiona pesa tuifurahie. Na tukifurahia huduma zetu afanye nini? Kwa hata hilo wakubwa wakija mwashirikishe, na pia mwakikishe na mkuu wetu wa wilaya ana taarifa za kutosha, anaweza akamtuma dasi kushiriki kwenye kikao. Muelewane, wao walipe kodi bila kugombana na nyinyi mchukue pesa yenu bila kufanya nini? Bila kugombana. Nimwambie hapa ndugu yangu wa TRA, kweli hapa ni one stop center, lakini lazima twende kwenye mfumo zaidi, twende kwenye teknolojia zaidi. Hii habari ya kila mtu anatoka pale anagongewa anakuja dirisha jingine, anagongewa anakuja dirisha jingine, anagongewa anakuja dirisha jingine, sio kizazi chetu. Sawa? Anatakiwa mtu akiloji dokumenti zake kule, kila mtu ameona. Yaani kuanzia pale tu uhamiaji ameshajulikana pasipoti yake, ameshajulikana leseni yake, ameshajulikana mzigo aliokuwa nao. So, kwa hiyo kama ni watu wa uvuvi, kama ni watu wa kilimo, kama ni watu wa TRA, kama ni watu wa weight and measure, kama ni watu wa atomic, kama ni TBS, kama ni TMDA, kote kule, yani dakika hiyo hiyo moja ameshaloji faili lake limeshapia kwako. Kazi yako kuangalia tu, mimi upande wangu kuna changamoto hii. Anajibiwa pale pale. Na akifika unamuona kabisa kwamba bwana Makonda, samahani, karibu. Nimeona dokumenti zako. Kwangu mimi nafikiri jambo hili na hili, hebu naomba rectify. Anamaliza pale ana. Sasa ukianza kupima kule unachukua dakika 3 kupima tu kama una joto au una joto. Ukija pale wahamiaji wanasema dakika 3 kama kila kitu kiko sawa. Kwako dakika ngapi? 15. Maana hapo 21 tayari. Bado huku sijajua sasa huku. Mainya? Mainya? Kwako dakika ngapi?
Hapa zizidi dakika 3 mpaka 5.
Asifanye 5, 16, 26. Hapa mama. Eh?
Nategemea na yeye mwenyewe
Atuambie, sio inategemea dakika ngapi?
dakika 5.
Nitarudi usiku hapa alafu nikute tofauti. Na nitawapa wananchi uhuru wa kunipa taarifa kwa sababu hapo unaposema unajikaanga. Mimi nitarudi kufuatilia na wananchi nitawapa namba yangu wanipe taarifa. Kwako dakika ngapi? 5, 31. Kwako?
5 mpaka 10.
41. Wewe
Mimi 10 mpaka 15 kwa sababu nitakiwa nipime mzigo.
10 mpaka 15. Ukichukua 41 ukijumlisha hizi 15, 56. Lisali moja hilo. Sasa hapo tumeenda kila kitu kiko sawa. Na hapo mmeniambia nyinyi kama maroboti kwamba roboti akisema dakika 3 na maana dakika ngapi? Sasa tukienda kwenye kibinadamu kweli huo muda unawezekana? Inawezekana kweli? Asara yangu hapa ya kwanza ni kwamba kila mtu ahakikishe tunatumia muda mchache kadiri iwezekanavyo. Na ndugu zangu, kaka zangu wahamiaji pamoja na TRA na wengine, wekeni kikao chenu cha dharura, mkubaliane. Tunataka iwe ni boda ya haraka kuliko ikifika hatua sisi tunawaambia jamani, boda yetu ya Namanga ndio boda namba 1 Tanzania na boda namba 1 Afrika nzima. Si ndio ndugu zanguni? Na urafiki tu, hakuna kugombana, ni maelewano tu. Mwelimishe mtu mpaka afanye nini? Aelewe. Lakini sisi mkifanya hivyo mimi nitawashukuru sana. Nitawashukuru mno. Tunapata wageni wengi sana kutoka Kenya. Na tunapata mizigo mingi tunayoipeleka na inayokuja. Lakini sisi tupunguze kadiri iwezekanavyo muda. Tena pale kwenye passport pale wewe yani kagua, na wakati mwingine unaweza kuwaambia bana nitumieni majina ya client wenu kabla mjafika. Ili unaanza kwa profile mapema. Umefanya kazi ya airport pale vizuri sana unajua. Ile orodha ya kama mimi natua kampuni yangu ninaleta watu kutoka Nairobi airport pale. Nimeshachukua naleta Tanzania, Arusha. Akikutumia majina yake yuko kule kule airport. Yuko bado Nairobi kule. Akishakutumia majina yake unaingia kwenye mfumo. Unaanza kwa profile. Akifika wewe kazi yako tu ni kutabasamu mara wewe bwana fulani, ndio karibu bana. Huku unaendelea kufanya nini? La mwisho tumepewa jukumu la kukuza utalii jamani. Tumepewa jukumu la kukuza utalii.
Ili jukumu sio la mtu mmoja, ni la kwetu sisi sote. Kuwa na vivutio ni jambo moja, kuwa na huduma nzuri ni jambo jingine. Basi ndugu zangu, niwaombe, akija hapa mgeni unamuona kabisa huyu ni mtalii, hebu chombeza na wewe, sema na vitu vingine vizuri unavyovijua vya nchi yako. Muulize, ni mara yako ya kwanza kuja Tanzania? Unajua kutoka hapa kwenda Ngorongoro ni kilomita kadhaa? Unajua Arusha Park na wanyama wote kasoro simba? Unajua mlima Kilimanjaro ndio mlima bora zaidi? Yaani hebu usikae pale umekaa kiupigaji tu namwangalia huyu nikimbana huko anaweza akaniachia dola nini? Tusiwe hivyo. Nasema kila mara nikienda mahala, mimi nimeshawahi kwenda kwenye nchi, aliyekuwa ananihudumia pale reception ndio akanifanya niende kuangalia mechi ya Madrid. Sikuwa najua, lakini aliongea kwa lugha ambazo nikafanya nini? Nikaelewa. Sasa nyinyi huko kote anakopita huko, akipata stori nzuri za nchi yetu, ndio namna bora ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kampeni yake ya utalii. Hatumuungi mkono tu kwa kusema mama kaupiga mwingi, Royal Tour, yani imetuletea watalii. Wewe mwenyewe binafsi, Rais ameshafanya jukumu lake. Wewe una mchango gani kumfanya huyo mtalii aendelee kuja katika nchi yetu? Niwaambieni na niwaombe sana, utoaji wa huduma zetu kwenye mipaka yetu, kwenye hoteli zetu, kwenye daladala zetu, kwenye taksi zetu, kwenye bodaboda zetu, kwenye migahawa una mchango mkubwa sana kutuletea watalii. Akifurahia huduma ataenda kuleta watu wengi zaidi. Kwa mimi naomba tu rai, huko kwingine nitapita kuona na nini na kujifunza, lakini rai yangu kubwa ilionileta hapa, nataka kadiri iwezekanavyo tupunguze muda, tuwe namba moja kwa boda bora Afrika inayoweza kuhudumiwa ndani ya muda mfupi kadiri iwezekanavyo. Sawa ndugu zanguni, hizi dakika mlizoniambia hizi ukizipigia mahesabu vizuri ni zaidi ya masaa 3, kwa sababu mtu anakuambia dakika 15 kidogo kazipunguza ukaziongeza. Sheria za namna hii ndio zinawapa nyinyi nafasi ya kuwa wala rushwa. Sheria hizi ndio zinatuletea utitiri wa rushwa ndani ya nchi yetu. Sababu sheria imekaa katika picha ambayo inaweza kuchezwa, yani muhusika anaweza akacheza nayo inavyotakiwa, yani inaweza kukupandisha na kushusha. Kwa mfano kama sielewi, naweza kutumia sheria 2019 au nikatumia sheria ya zamani. Naongopa mzee. Yaani ukikaa sawa unapigwa wapi? Unapigwa kulia au unapigwa kushoto? Ah, usiseme hivyo. Tuogope Mungu bana. Ndio maana mtanilaumu baadaye, lakini mimi nitasisitiza na nitaweka msukumo mkubwa wa kwamba mtu akiloji dokumenti zake kule kote zionekanike, na ikiwezekana usionane naye. Toa komenti zako, kama kila kitu kiko sawa aendelee, na ikikwama mahala kiongozi anajua kabisa dokumenti ya huyu mtu imekwama kwa mtu, ili kama hatua inachukuliwa kama kwa nini mtu huyu akija kwenye dawati lako anakaa zaidi ya dakika 50 wakati kule kwingine kote amemaliza. Ni shida ya wewe au ni shida ya mteja? Ni shida ya sheria au ni shida ya mfumo? Natamani Mungu akiwezekana tusiwe tunakutana na watu kwenye maeneo ambayo hakuna ulazima wa kukutana. Unajibiwa na system tu. Bana, mzigo wako uko sawa, dokumenti zako ziko sawa, tunakukaribisha, unatakiwa kulipia shilingi kadhaa according to your mzigo wako, tunakutakia kila la heri. Akishalipa anapata approval, anachukua dokumenti yake huyo. Lakini hii ya kukutana hii, kuanzia huko unakutana, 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 unakutana. Mimi nimekuja na taarifa, lakini nisije kaanza kusema watu hapa, sema jamaa ana roho ngumu sana, anawataja watu kwa majina. Mimi nawajua. Yaani hapa nimekuja na wajua watu wanaochelewesha mizigo ya watu, watu wanaotumia sheria kukandamiza watu. Lakini kwa sababu ndio mgeni, nimekuja kutangaza amani. Jamani, tuache. Ni mgeni, nimekuja kutangaza nini? Amani. Jamani, tufanye nini? Tuache. Sasa kiendelea, kwa sababu hapa mimi kuja usiku ni raha tu. Yaani mimi kila aina ya kazi kuifanya kwangu ni burudani. Taifanya usiku na mchana kuhakikisha kwamba kila ambacho Daktari Samia anakitaka kwa wageni na wananchi wake wanakipata kwa wakati. Kwa mimi niwaombe na niwatakie kila laheri, tumalizie kwenye maeneo mengine.